Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa China Xi Jinping ameamua kutoa maamuzi ya kutoza ushuru wa asilimia 15 wa bidhaa kutoka nchini Marekani baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutoa maamuzi ya kutoza bidhaa za China asilimia 10. Hata hivyo, rais huyo ameijibu Marekani kwa kuongeza ushuru huo hadi asilimia 15 kutokana na bidhaa maalum za Kimarekani, na hatua hii ni baada ya Marekani kuamua kutoza ushuru wa ziada kwa bidhaa zinazotoka nchini China kuingia nchini mwake. China imechukua hatua hiyo muda mfupi baada ya kuanza kufanya kazi ushuru huo wa asilimia 10 uliowekwa na Marekani dhidi ya taifa hilo, na imesema itatoza ushuru kwa uagizaji wa bidhaa za Marekani katika hatua ya kulipiza kisasi katika vita vya kibiashara. China imeamua kuingia rasmi katika vita vya kibiashara na Marekani na inasema kwamba katika kipindi hiki ipo tayari kwa ajili ya hilo, na ni vita ambavyo vitazidi kuongezeka kati ya mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani. China imeamua kuzitoza ushuru mpya wa asilimia 15 bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani ambazo ni makaa ya mawe, gesi asilia ya kimiminika, huku bidhaa za mafuta ghafi, mashine za kilimo, magari yenye injini kubwa na aina chache za magari yatakabiliwa na ongezeko la ushuru wa asilimia 10. Ushuru huo wa asilimia 10 kwa malori ya umeme yanayoagizwa kutoka Marekani unaweza kuathiri mauzo ya baadaye ya kampuni ya Tesla inayomilikiwa na Elon Musk ambayo ndio mnunuzi wake mkuu wa magari hayo. China ndio soko kuu la mauzo ya nje ya bidhaa za nishati na vipuri kutoka Marekani. Kulingana na data ya forodha mjini Beijing, mwaka uliopita China iliagiza mafuta, makaa ya mawe na gesi ya kimiminika kutoka Marekani ambapo ililipa zaidi ya dola bilioni 7. Wizara ya fedha ya China imesema ushuru huo mpya dhidi ya Marekani utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 10 Februari na kwamba hatua hiyo ni kwa ajili ya kutoa muda kwa Marekani na China wa kujaribu kufikia makubaliano ambayo watunga sera wa China wamesema wanatumai kuwa majibu hayo ya China yatamzindua Trump kutoka usingizini. Wakati huo huo, Wizara ya Biashara ya China imewasilisha malalamiko kwa Shirika la Biashara Duniani WTO kupinga hatua ya Marekani ya kuziongezea ushuru bidhaa zinazoagizwa kutoka China. Rais Donald Trump amesema anapanga kumpigia simu mwenzake wa China Xi Jinping katika saa 24 zijazo baada ya China kutangaza kutoza ushuru wa asilimia 15 wa bidhaa za Wamarekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump siku ya Jumamosi alitangaza hatua kali dhidi ya washirika wake wakuu wa kibiashara ambao ni Canada na Mexico kwa kuzitoza nchi hizo ushuru mpya wa asilimia 10 wa asilimia 25. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani amethibitisha kuwa amesitisha ushuru huo asilimia 25 kwa nchi hizo kwa muda wa siku 30 kutokana na hatua zilizochukuliwa na nchi hizo mbili za kuzuia ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya fentanyl ya opioid kuingizwa nchini Marekani. Trump amesema amezungumza na rais wa Mexico Claudia Sheinbaum na kwamba wamekubaliana kuanzisha mazungumzo juu ya usalama wa biashara ya mpakani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.